Oya niaje niaje, welcome back to Kenyan Music Scene. Like, subscribe, comment and share. Na leo nataka tuongelee my best rapper, Scar Mkadinali, cause Scar Mkadinali is my best rapper. As a solo artist, Scar Mkadinali ni mnoma sana, amefanya ngoma mob sana, kalikali, kama ile Kovu Challenge, amefanya zote, doba inaitwa Zote. Pia kuna collab noma amefanya inaitwa Mtaa. Kuna Bachelor Degrees, kuna Million Dollars, kuna Whip inapiga madoba. Hizo doba zote za Scar Mkadinali, hizo ni my favorites. Haya, but of late Scar Mkadinali amekuwa akifanya a lot of collabos. In a day unapata 2 to 3 collabos zimekuwa uploaded, of which to me haikai fiti kwa brand yake, cause inafanya kitu inaitangwa nini, brand dilution. Ako over available yani, juu in one day unapata ametoa ngoma kama mbili ama tatu, yeah, of which mi naona si poa kwa brand yake. Anafaa kama Nyashinski venye ye hupotea nini, ye hupotea sana, in 6 months haja drop, hajafanya collabos nini nini. Hiyo ina nini, ina favor brand yako, juu akinini akihepa kwa scene kiasi, tunaanza kuuliza Nyashinski ako wapi nini nini, but Scar ako over available. But Scar tunafaa tumpe credit, amekuwa akiput in the work as Wakadinali, as a solo artist. Victim of Madness 2 inakam by the way. As a solo artist pia anafanya project zake, pia as Wakadinali. Pia kuna of late kuna nini hii wamefanya na King Kaka album inaitwa Fluent Trauma. Ni kali sana by the way, go check it out. But Scar Mkadinali alikuwa kwa interview ya Kipawa, akasema Wakadinali of late hawajakuwa booked, wamekuwa na shows nini, hawajakuwa na shows mob sana, shows hazipatikani, so sana sana wana earn from kusell merchandise na streams za Spotify nini nini YouTube, cause wako na following bigi sana. Tunamuelewa akifanya doba mingi, maybe ana try kuacha nini legacy ya royalties, ama hiyo ndo nini source of income akifanya nini collabos mob, cause pia nini shows hawakui booked sana kama kitambo. Okay, lakini hiyo ni opinion yangu. We out.